Philip Kameru ameteuliwa kuchukua wadhifa wenye umuhimu mkubwa katika udhibiti wa usalama wa kitaifa, hasa wakati huu ambapo kumekuwa na visa vya mara kwa mara vya mashambulizi ya kigaidi nchini na vurugu ya kijamii inayodaiwa kuchochewa na mizozo ya umiliki wa ardhi. Kameru ni mwanajeshi mwenye uzoefu mkubwa na kwa sasa ni mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa jeshi nchini.
His Excellency the President has nominated one Major General Philip Wachira Kameru to be the Director General of the National Intelligence Service.
Hata hivyo, Kameru sharti apigwe darubini na kamati ya bunge ya ulinzi na masuala ya kigeni inayoongozwa na mbunge wa Tetu Ndung'u Githinji, na iwapo ataidhinishwa na bunge, rais atamteua rasmi kujaza pengo lililoachwa na Michael Gichangi.
The National Assembly will consider the suitability of the nominee and either approve or reject the appointment within 14 days. On the other hand, subsections 6 and 7 state as follows, and I quote, "If after the expiry of a period of 60 days from the date of the nomination of a person for the appointment as a Director General under subsection 2, the National Assembly has neither approved nor rejected the nomination of the person, the nominee shall be deemed to have been approved by the National Assembly."
Iwapo uteuzi wake utaidhinishwa, basi Kameru sharti awe na uhusiano mzuri wa kikazi na washikadau wengine katika sekta ya usalama, ikiwepo Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo, mkuu wa idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro, pamoja na mkuu wa majeshi Julius Karangi, ili kuhakikisha taarifa ambazo NIS inapekua kuhusiana na masuala ya usalama zinatumika kikamilifu. Gichangi mara kwa mara alilalamika kuwa taarifa walizotoa kwa vitengo vya usalama hazikushughulikiwa na hivyo kutoa mwanya kwa wahalifu na magaidi kutekeleza mashambulizi ambayo yamezua maswali kuhusu uthabiti wa sekta ya usalama nchini. Visa hivi ni pamoja na shambulizi la kigaidi la Westgate na vurumai iliyozuka Lamu hivi majuzi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na uharibifu mkubwa wa mali. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.